My affirmative action, niko na wasichana wangu wenye walipata mimba ya mapema, niko na orphans, na Bi naye amenisaidia, kwa maana orphans ni wengi sana, siwezi kusaidia wote. Wasichana wangu wenye walipata mimba ya mapema ni wale wenye kijana alimpata akamwambia silali, na kumbe analala. Akamwambia sikuli, kumbe anakula ugali kabisa. Msichana akaingia kwa box. Vile aliingia kwa box, akachukua, akaweka mara moja. Si namna hiyo? Mimba ya mapema imefanya nini? Si imepatikana? Sasa ukipigia kijana mteja hapatikani. Sasa umebaki na mama yako. Mimi nataka mwanga wasichana wangu, ile vitu nimemletea hapo, muvae na muweke padlock. Mnanielewa? Na vijana pia hiyo boxer muweke padlock. Hiyo yenye nampatia siku ya leo. Si ndio? Mambo ya kuchukua bangi mkiwa vile muko, my dear boy child, mimi nasema sisi tunataka mkuwe viongozi wa baadaye. Ndio mimi nasema it is possible. Semeni yes we can. Yes we can. Na ile environment muko saa hii with your teachers, na sisi tukiwa hapa, inawezekana. Si namna hivyo? Inawezekana sana. Wewe mtoto wa kike, wacha kupea pea, unapea pea nini jamani? Wacha hiyo maneno bwana. My friend, soma. Si ndio? Soma, hii vitu haishi. Iko na wakati yake. Saa hii ukipeana ukipata mimba ya mapema unakuwa a young mother. Imagine. You are 12 year, you are 15 and you are a mother. Hiyo sio mzuri. Na wazazi, mimi naomba muangalie watoto. Wakija nyumbani, ujue mtoto wako ako wapi. Shikalikario. Unajua saa ingine wazazi hawaangalii watoto, wanaacha watoto wanaenda labda kwa shangazi na wajui zile mazingira zenye ziko huko. Kwa hiyo wazazi, muangalie watoto.
Kama kiongozi wenu tangu mnipigie kura. Tofauti kwa sababu leo mimi natabasamu. I'm happy. I'm not complaining. And why am I happy? Because one of the things I've dreamt of, I'm seeing it happen today. Kwamba I can sit in a ground in Maturu on a day that is shining hot, and I have DCCs who believe education is critical. I have MCAs who believe education is critical. I have a woman leader leading the whole county that believes education is critical. I am at peace. Dear parents, wazazi wapendwa, jamani, leo hii niruhusu niwaombe. Nimeomba kura mkanipea, lakini niruhusu niwaombe kitu ambacho itawafaidi kwa maisha yenu. Jamani, chukueni tu wajibu ya uzazi. Just be parents for me.